Aliichukua akaipeleka pengine mizimuni, akaipeleka madhabahuni kwa wachawi, akasema huyu mtu asifanikiwe kokote aendako, maana alijua Mungu alisema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Akasema nabadilisha huyu mtu, napokonya baraka zake, atalaniwa aingiapo, atalaniwa atokapo. Jioni ya leo anasema nitazikumbuka, ama nimezikumbuka rehema zangu, ya kwamba nitarejesha afya ya huyu mtu. Pokea afya yako kwa jina la Yesu. Afya yako ni haki yako. Ndio maana inasema maandiko, uzima ni chakula cha wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wangapi watamani kurejeshewa haki ya uzaliwa wao? Je, unatamani? Ungetamani kurejeshewa? Ungetamani kurejeshewa? Ungetamani kurejeshewa? Kuna vile umepoteza saa hii, wakati unajua kabisa ulipoanza kukua na ukaingia kazini mambo yalikuwa mazuri sana, ukaenda nyumbani ukapeana zawadi kwa shukurani, uliporudi kazini kazi ikaingia shida. Ulipeana nguo kwa mwenzako kwa furaha nyingi, ukamnunulia nguo mtu fulani. Siku moja, pole nikatukwa hivi. Siku moja nilikutana na baba mahali akiwa anapita zangu, lakini kabla ya kukutana naye, kuna siku moja pia nyumbani nilikuwa tumeonana kama mwana, nikampatia kiasi fulani cha pesa kama mzazi wangu. Baada ya kupatia hiyo pesa, ukimpatia pesa mzazi wako utazamia nini baadaye? Yeah. Nilipomaliza kupeana hiyo pesa, siku hiyo hiyo nilishikwa na polisi. Bwana asifiwe. Siku hiyo hiyo nilishikwa na polisi saa 1, nikaenda kulala pale seli. Nilivyotoka nitoka tu kimiujiza, maana sikuwa nimefanya dhambi, maana hakuna hata mmoja alijua, lakini nilitoka tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaja kupatia tena nyingine, ikatokea shida nyingine. Siku nilipomuona nikamwambia baba, tukasalimiana. Nikamwambia baba, nataka kuuliza kitu baba. Sema niulize. Nikamwambia baba, natamani kukupa pesa lakini sasa nimeingiwa na uoga. Bwana asifiwe. Natamani nikuweze kupatia lakini nimeingiwa na nini? Maana akaniuliza kwa nini? Nikasema kuna mara mbili hizi nilikupatia pesa kama baba yangu, lakini ya kwanza nilishikwa kaenda kulala seli, ya pili ikatokea hii, kuna nini baba? Bwana asifiwe. Kwa haraka mzazi wangu akasema maneno sikuyasema. Akasema, kwani baba unataka kuniambia mimi ni mchawi? Nikamwambia sijasema hayo, sijakwambia, nimekuuliza maswali tu. Bwana asifiwe. Mimi sikutaka kumkorofisha baba hata siku moja, maana nilijua kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. So nikamwambia sijasema uchawi baba, lakini mbona nashangaa, hebu sasa utapatiaje pesa tena wakati kama ikipatia pesa na si kwamba naenda mahali kwa shida. Amen. Amen. So nikawa najifundisha jambo, tunaweza kupeana vitu vyetu kwa furaha. Wakati mwingine unapeana kwa rafiki yako, kwa baba yako, kwa mama yako, lakini baada ya kupeana, badala ya ubarikiwe unaingia kwenye shida. Badala umeenda na ndoa kwa wazazi wako, baba, hawa ndio wakwe ama huyu ndiye mkwe, nimemleta kwako mjue. Badala sasa ndio mambo yaendelee, ukirudi ulikotoka unakuta mambo yafanya nini? Yameharibika. Bwana asifiwe. Ni wangapi umetokea na mambo kama haya? Kuna mtu kama huyu, ulipeleka mtu nyumbani, badala uliporudi kazini, badala ya kwamba mambo yaendelee, ikavunjika. Kuna mtu kama huyu? Kweli. Na ulipeleka kwa furaha sana, ukapeleka hata ukapanga sherehe kabisa, ukatengeneza, Lakini baada ya kurudi Malindi ama kazini, mambo mpaka wengine tunasema sitapeleka tena mchumba wapi? Bwana asifiwe. Mpaka mama afanya kusikia Kahonzi ameolewa mpaka na mtoto. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Haya basi ndio lete mjukuu, hutaki kwenda. Unajua kabisa kijana huko mambo ni haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna vitu vilichukuliwa, lakini anasema nitaziregesha tena hema za Yakobo zilizoondolewa. Hema zako zirudishwe wiki hii, hema za baraka yako zirudishwe, hema za uzaliwa wako zirudishwe, hema za huduma yako zirudishwe, hema za afya yako zirudishwe. Waliokupangia mabaya wachukue mabaya yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisomewe ili nikimaliza, maana sitaenda leo sana, kwa tamani nikae. Nisomewe Yoeli 3:6-7. Yoeli 3:6-7.
Tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauzia Wayunani, mpate kuwahamisha mbali na mipaka yao. Tazameni, nitawaamsha wapatoke mahali mlipowauza, nami nitarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe.
Rudia tena.
Tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauzia Wayunani.
Tena watoto wa Yuda na watoto wa wapi? Wa Yerusalemu.
Yerusalemu,
Wameuzwa nani?
Wayunani,
Leo hapa hakuna watoto wa Yuda, watoto wa Yerusalemu. Ni mimi na wewe. Wengine wetu tuko hapa tumeuziwa huko. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaishi maisha ambayo si yetu. Tunaishi maisha mabaya ni kwa sababu kumbe tuliuzwa. Uliuzwa kupitia nguo zako, uliuzwa kupitia nywele zako, uliuzwa kupitia pesa yako, uliuzwa kupitia mambo yako, ukauzishiwa mbali.
mpate kuwahamisha mbali na mipaka yao.
Ili wahamishwe waende mbali na mipaka yao. Sasa hapa ndipo kuna urithi wako Malindi, hapa ndipo kuna utajiri wako. Walipokuona unabarikiwa, wakakuhamisha, wakakuushia mbali, uondoke mahali pa urithi wako. Lakini wiki hii hema za Yakobo zirudishwe kwa jina la Yesu. Urithi wako urudishwe kwa jina la Yesu. Waliokuhamisha wataona mbaya, maana leo Bwana anasema atachukua malipo hayo, ataweka juu ya vichwa vyao wenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Waliokutakia mabaya walikuuza kwa waganga, walikuuza kwa wachawi, walikuuza mizimuni, walikuuza kwa maadui ili usengenywe, ili uongelee vibaya, walikuuza kwa maneno, wakakuuza kwa fedha. Maandiko yanasema muliwauza wana wa Yuda na Yerusalemu, mukawaushia mbali na kuwahamisha kwenye mipaka yao ambapo kuna urithi wao.
Tazameni, nitawaamsha wapatoke mahali
Tazameni, nitawaamusha wapatoke mahali mlipowauza.
mlipowauza,
Wiki hii kufikia Jumapili kuna mwamusho ili urejeshewe haki ya uzaliwa. Amuka kwanza, amuka kwanza ili urejeshewe. Hautarejeshewa kama umelala. Amuka kwanza ili urejeshewe haki yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atawaamusha,
nami nitarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu.
Nitawarudishia malipo yenu. Wiki hii ninaona kwa jina la Mungu aliye hai, adui zako, waganga na wachawi watarejeshewa malipo waliokutendea juu ya vichwa vyao wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesumbuka, hauajiriwi. Kama si Mungu, kama ni mtu alihusika, haya malipo aregeshewe vichwani mwake mwenyewe. Maana wewe unaenda kuregeshewa haki yako na unaregeshwa katika mipaka ya nchi yako uweze kuilinda. Mtu anapoondolewa kwa mipaka anakosa kulinda urithi wake. Watu Kwa hilo shamba watafanya maovu sana, watafanya sio stahili, watafanya mabaya, wataangusha maembe, korosho, minazi, watafanya wanachotaka. Lakini mwenyewe akirudishwa, shamba atakuwa na ulinzi. Rudishwa kwa baraka zako kwa jina la Yesu, rudishwa kwa amani yako, rudishwa kwa uponyaji wako, rudishwa kwa afya yako, rudishwa kwa ndoa yako, rudishwa kwa maisha yako tena, rudishwa kwa baraka zako, na mabaya wabebeshwe wenyewe vichwani mwao. Bwana asifiwe. Uchawi wao wabebeshwe wenyewe, waliokuroga wabebeshwe wenyewe, huko kutokuzaa wabebeshwe wenyewe, hiyo laana ya magonjwa wabebeshwe wenyewe, laana ya sukari wabebeshwe wenyewe. Maana utaamushwa mpendo wiki hii, ukairudia mipaka yako tena, ukarudi kwa nchi yako tena, ukarudia urithi wako tena. Walikufukuza na madawa, Mungu atachukua madawa, atarudisha kichwani mwao wenyewe. Na urudi kwa nyumba yako, urudi kwa ndoa yako, urudi kwa kazi yako, urudi kwa ofisi yako, maana ni wakati wa kuregeshewa haki ya uzaliwa wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, wakati mwingine ni hali ngumu. Waliokosa ni watu. Kondoo anadungwa, ana dhambi gani? Ana dhambi gani huyo? Huyo kondoo aliyedungwa kisu ana dhambi gani? Waliotenda dhambi ni kina nani? Anayedungwa kisu ni nani? Jameni, kuna watu wamedungwa visu mahali hapa, wanaishi na majeraha ya wazazi wao, wanaishi na majeraha ya adui zao, wanaishi na majeraha ya ukoo wao. Nasema kwa jina la Yesu, hautakuwa na nafasi hiyo tena. Toka kwa hayo makao, maana sasa unaamushwa urudi kwa afya yako, na hao wachukue vitu zao jioni ya leo. Unabebeshwa uchawi, unabebeshwa uganga, unabebeshwa mahirishi, unapelekwa baharini, mtu anakufaa wewe, anaenda kuroga. Haujui kuroga, mtu wa Mungu. Watu wanakuona kwenye mburuga, wanakuona vilimani, wanakuona wapi, wanasema huyu mama ni mchawi, kumbe ni mtu mwingine amevaa sura yako, ameenda kuroga. Yeye ametulia, unahangaishwa. Yeye ana amani, hauna amani. Jioni ya leo wabebe malipo yao vichwani mwao wenyewe. Ajaribu kukuvaa aende huko anakwenda, akifika huko akiroga, akimaliza ageuke yeye mwenyewe, aonekane mwenyewe, akamatwe mwenyewe, aende kabisa, ashikwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Avae kabisa wewe, aende na wewe kabisa, umezoea. Akifika huko, akija nyumba ya watu, ageuke ni yeye kabisa, hata ajulikane ni yeye. Bwana asifiwe. Maana maovu hayo yatarudishwa vichwani mwao jioni leo. Nimemaliza.